Liamini neno la Mungu, liamini neno la Mungu, kwa sababu neno limebeba, ndilo linatangulia, alafu imani inafuata. Hakuna imani mpaka neno litangulie. Ndiposa maandiko yanaposema kwamba basi neno likae ndani yetu kwa wingi, ni kuonesha neno ndilo linajenga imani. Haleluya! Na haijalishi kuna watu wangapi wamekuzingira, kuna watu wangapi wanafanya mkutano kinyume na maisha yako, lakini hata wafike 10 wanaofanya mkutano kinyume chako, wewe ukiwa peke yako una nguvu ya neno la Mungu ambalo linakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiongea unaongea kwa maana umejaa neno, neno lina mamlaka. Ndiposa unaweza kuona Eliya mtumishi wa Mungu akasema kesho unga utakuwa kwa bei nzuri. Kulikuwa kuna kiangazi, kulikuwa ni wakati mgumu sana, haukuwa wakati ulikuwa mwepesi. Lakini wacha nikwambie, mtu asiye na neno huwa si rahisi kuamini. Ndiposa yule akida akasema, we mtumishi wa Mungu, kama Mungu angetengeza madirisha mbinguni tukayaona, ama angetengeza milango tungeamini. Maana Biblia inasema tunaenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini kuna watu huwa wanataka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, neno ndilo limebeba muujiza wako. Kila wakati unaongea, ongea kwa mamlaka ya neno la Kristo. Ongea kwa maana neno la Mungu linakaa ndani yako, na usiwe mvivu wa kutamani kusikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu wa kutamani kusikia neno. Unaweza kupata ripoti hata nyingine ni mbaya, lakini kama neno la Mungu linakuwa ndani yako, unaweza badilisha ripoti kupitia neno la Mungu katika jina la Yesu. Sema ya kwamba kila ripoti ambaye inaongea kinyume changu haitafanikiwa juu yangu, kwa maana kuna ripoti kutoka kwa jina la Yesu ndiyo nimeiamini katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Isaya 53 ya kwamba mstari wa kwanza, habari tuliyoileta na mkono wa Mungu amefunuliwa nani? Ni ripoti gani? Ni habari gani tutakazoziamini? Kuna habari nyingi zinaweza kuja, lakini kuna habari moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba lazima imani yako iandamane na neno la Mungu. Lazima imani yako iandamane kwa kuamini neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa ndani yako linafanya imani yako kuwa thabiti. Haleluya! Mtu mwenye imani thabiti ni mtu mwenye msimamo. Mtu mwenye imani thabiti ni mtu jasiri. Mtu mwenye imani thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa dada yetu anasema nikasikia ujasiri sijawahi kuusikia na nikaongea na wakubwa. Wakati alipoongea kulikuwa na ile nguvu ya Mungu ya kukomaa. Maana shetani anaweza akakufinyilia katika haki zako. Vile mpendwa amesema kila Jumapili ndiyo napata kazi. Yaani unaweza kosa kazi Jumatatu, unaweza kosa kazi mpaka Jumatano, lakini ikifika Saturday shetani anahakikisha unakutafuta tu. Hey, brother, hey, ile kazi yangu imebaki ya finisher, kesho Sunday uje ufanye. Sasa unakuta ya kwamba yani shetani anajua hiyo siku lazima akuweke busy, lakini nataka kutangaza katika jina la Yesu, shetani hatawahi kukuweka busy wakati wa kuja kumwabudu Mungu wako. Lazima ajue kwamba kufanikiwa kwetu hakutokani na bidii yetu, kufanikiwa kwetu kunatokana na Jehova. Haleluya! Lazima hiyo siku ukaitetee. Maandiko anasema katika kitabu cha Waibrania, angalieni mmoja wenu asikose Sabato. Siku ya Bwana ni siku iliyo njema sana. Yaani ng'ang'ana, pigana vita, uwe katika nyumba ya Bwana, maana neno la Mungu ndilo litaichochea kukua kwako. Neno la Mungu.
Ndio litaichochea imani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, neno la Mungu likiwa ndani yako, haleluya, linafanya imani yako kuwa thabiti. Mtu aliye na imani, haleluya, mtu aliye na imani yake iko thabiti hutamka maneno bila mashaka. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye imani yake iko thabiti hutamka maneno bila mashaka. Yaani ukitamka inaumbika, ukitamka inatendeka vile unavyotaka. Haleluya. Kile cha muhimu ni neno likajae. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitamka mambo inafanyika. Leo natangaza kwa jina la Yesu, matamko yako ikafanye mambo. Unatamka maneno bila mashaka. Tuone imani kwa mtu huyu. Kuna mtu mmoja alikuwa na imani, na hii imani yake iligusa Yesu. Katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 8, mlango wa 8, nataka tuanze kusoma kuanzia ule 5 mpaka 13.
Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia, akamsihi akisema, "Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana."
Aha.
Yesu akamwambia, "Nitakuja nimponye." Yule akida akamjibu akasema, "Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, "Amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kama
Amini nawaambieni, sijaiona imani kubwa namna hii katika Israeli.
yeyote katika Israeli.
Ehe.
Na
12 12 kwa ajili ya wakati.
bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Naye
Naye Yesu akamwambia yule akida, "Nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini." Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Bwana asifiwe. Angalia, mtu huyu alikuja kwa Yesu. Huyu ni mtu ambaye jambo la kwanza tunaiona kwake imani. Hakwenda tu kwa Yesu kama mtu ameenda tu kuomba msaada, lakini alienda kwa Yesu akijua mamlaka iliyoko ndani ya Yesu, na alikuwa amesumbuka sana na alimpenda sana huyu mtumishi, huyu akida alimpenda sana huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ikatokea kwamba huyu mtu wake ambaye aliyempenda amekuwa mgonjwa, hawezi, amekuwa dhaifu, lakini mtu huyu akasikia habari za Yesu na akajua imani iliyo ndani ya maneno ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuamini vitu vyote, lakini amini maneno ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kwa Yesu akamwambia, Bwana, nakuomba uniponyee mtumishi wangu, maana ni mgonjwa sana. Akasema ya kwamba nenda, nitakuja kumponya. Akamwambia, hapana, haina haja wewe usumbuke kuja, ninatambua kitu kimoja, wewe ukisema tu neno mtumishi wangu atapona. Maana maandiko yanasema Bwana hulituma neno lake likatuponya, likatuondoa kwenye maangamizi. Yesu aliposikia maneno ya mtu yule, akageukia watu akasema, wow, sijaiona imani kama hilo katika Israeli, katika watu ambao walikuwa wameamini. Huyu mtu ako na imani kubwa. Akamwambia, mwanangu, na iwe kwako kama ulivyoamini, na itendeke hivyo. Na Biblia inasema alipoondoka alimkuta mtumishi wake amepona. Hata akauliza kale alipona saa ngapi? Akaambiwa saa 7. Akakumbuka ndio wakati Yesu aliponena neno. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kule Amini. Oh, haleluya! Nataka nikujenge, mtoto wa Mungu, haijalishi hali gani unakutana nao, haijalishi upinzani gani unakutana nao, iwe ni kazini unakutana na upinzani, iwe ni kwa biashara unakutana na upinzani, iwe ni katika jamii unakutana na upinzani, amini ndani yako ya kwamba kuna neno la Mungu liko hai, na ukiamua na ukinena litatendeka katika jina la Yesu. Haleluya! Ukiamini litatendeka. Wewe ni kutamka, wewe tamka, maana ndani yako kila siku ile neno unasikia linaingia ndani ya maisha yako, lile neno unasikia linaingia ndani ya roho yako, na likiwa ndani, Yesu akasema kile kinachoingia hakidhuru, lakini kitokacho kinatoka ndani ya moyo. Moyoni mwako kumejaa nini? Moyoni mwako kumejaa kitu gani? Kama neno la Bwana limejaa, ukiongea, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine naweza kukwambia ndio unaweza kuona kama uko kwenye hatari kubwa sana, hata unajiuliza nitatokaje? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata uko kwenye hatari, lakini nataka nikuambie hatari unayopitia ndio ile Danieli alipitia, hatari ambayo unasikia sasa wewe mahali umefika hakuna mtu ako na wewe. Kama ushuhuda wa dada yule ametuambia, kampuni ikajiondoa, watu wakajiondoa, lakini pale pale mambo yaliyoharibika, hapo hapo Mungu ndio ataonyesha utukufu wake. Hapo hapo ndipo utakapoinuliwa. Mahali watu wanakuachiliaka, kama kuna neno la Mungu ndani yako, hebu kuwa thabiti katika imani, usiogope, kwa maana Bwana hatakuachilia. Bwana yuko pamoja na wewe, na Mungu anataka ujiamini na mambo itatendeka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Bwana, nimeona Bwana akiinua watu katika viwango vya ajabu. Wakati mtu anakuja ananiambia, "Pasta, hakuna njia, hata sioni njia, sioni kama natokea, naona kama mwisho wangu umefika." Namwambia hapo mwisho wako ndio mwanzo wa Jehova, mwisho wako ndio Mungu anaanza kutenda, mwisho wako ndio Bwana ataonekana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuja kwako katika nyumba ya Mungu na kusikia neno la Bwana si bure. Kuna kitu unakipokea. Haleluya! Kuna kitu umekuja kuongezewa, kuna kitu unaongezewa. Maana Biblia inasema imani huja imani moja hadi nyingine. Kila unaposikia unakuwa kama mtoto ambaye anakula chakula. Anapokula chakula anaanza kutembea, anaanza kutambaa, na anatoka kwa kutambaa anaanza kusimama, anaanguka. Akitoka kwa kusimama anaanza kupiga stepu. Siku nyingine utamkuta anakimbia, kwa maana amekuwa kila chakula kizuri. Hata wewe unapokula chakula cha kiroho au utabaki bado ukiendelea kufinyiliwa. Wanaokufinyilia wataanza kugeuzwa na Bwana, wanaokufinyilia wataondolewa na Bwana, wanaokufinyilia hao ndio watakutia moyo, watakuja kuambie hakika tumeona Mungu wako. Chapie Bwana makofi mazuri. Chapie Bwana makofi mazuri. Mtu huyo akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu, mtumishi wangu ni mgonjwa. Yesu akamwambia nitakuja nimponye. Lakini yule mtu alikuwa na imani. Nasema imani, sema Bwana nipatie imani, sema Bwana nipatie imani, sema kwa ujasiri, Bwana nipe imani, sema Bwana nipe imani. Endelea, Bwana nipe imani. Naona mara ya kwanza, Bwana nipe imani. Mara ya pili, Bwana nipe imani. Mara ya tatu, Bwana nipe imani. Chukua tena mara ya nne, nipe imani. Mara ya tano, nipe imani. Mara ya sita, nipe imani. Mara ya saba, Bwana nipe imani. Chapie Bwana makofi mazuri. Chukua imani kwa jina la Yesu. Chukua imani kwa jina la Yesu. Imani itakuokoa, imani itakuponya, imani itafungua njia.
Mahali unaambiwa njia imefungika, mtoto wa Mungu jitie nguvu. Biblia inasema neno linafanya mtu anakuwa thabiti. Haleluya! Watu wanauliza kwa nini? Mbona uogope? Kwa sababu neno la Bwana linatufanya tuwe thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Bwana. Yesu, kama kuna kitu ndiposa Yesu, Biblia inasema hakuacha washirika, aliacha wanafunzi. Yesu alikuwa na kanisa la wanafunzi. Alipowafundisha wakawa wakufunzi, akawatuma wakawa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Yesu lilikuwa ni kanisa la kufundisha. Yesu akiwa mwalimu, wao wanakuwa wanafunzi. Anauliza, mwalimu mwema, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anafundisha. Angalia, Yesu alikuwa anafundisha katika kitabu cha Marko. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia sana neno la Mungu ndio kunaijaza sana imani ya mtu. Kusikia sana neno la Mungu kunafanya nini? Kunaijaza sana imani ya mtu. Kama wewe ni msikiaji, utaona imani ikianza kujaa. Haleluya. Imani ya Mungu lazima ijengwe na neno la Mungu. Imani ya kiungu lazima ijengwe na neno la Mungu. Unajua, lazima upate kujua kuna imani mbalimbali. Kuna imani za kuamini waganga, kuna imani za kuamini wachawi, kuna imani za kuamini nguvu za giza, kuna imani za kuamini vitu, lakini kuna imani ya kuamini neno la Yesu Kristo, la kumwamini neno. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, wala pasipo neno hakikufanyika kitu chochote. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya! Kuna imani. Kwa hivyo Biblia, nataka nikwambie neno la Mungu, haleluya, ama neno la Yesu. Yesu alikuwa, Bwana Yesu alikuwa akifundisha neno kila wakati. Kwa nini? Alikuwa akifundisha neno kwa maana anajua hawa watu hawawezi kufanya kitu. Akasema nyinyi hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Yesu ametuambia hatuwezi kufanya neno lolote ama jambo lolote pasipo yeye. Kwa hivyo maneno yake ni yeye mwenyewe. Unapolishika neno la Yesu, umeshika Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu ukishika cheki umeshika fedha. Ni karatasi hiyo, lakini ndio imebeba madola yote. Haleluya. Ukipeleka cheki kwa banki kienda kibadilishwe na rudi nini? Senti. Na hivyo ndivyo unapolishika neno, umeshika karatasi, lakini Yesu mwenyewe anajimanifest. Bwana Yesu asifiwe. Anajidhihirisha. Kitabu cha Luka mlango wa 5 anza 1 na kuendelea.
Ikawa makutano walipomsonga,
Ikawa makutano walipomsonga,
wakilisikiliza neno la Mungu,
wanamsonga kwa nini? Kwa sababu wanalisikiliza neno la Mungu. Ikawa makutano walipokuwa wakimsonga, haleluya, wakilisikiliza neno la Mungu.
yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Ndio. Ndio.
Akaingia katika chombo kimoja kilicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Ndio.
Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni.
Akawafundisha makutano akiwa chomboni.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Ndio. Simoni akasema, mlango wa 5,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako ulilolifundisha, haleluya, nitazishusha nyavu.
nitashusha nyavu.
Endelea.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi.
Wanapatikana usiku. Usiku ndio samaki wanapatikana. Kwa hiyo Simoni alikuwa anavua samaki usiku, na Biblia inasema siku hiyo ilikuwa kama siku ya nuksi kwao, ama siku mbaya.
Toka majumbani walikuwa wameahidi familia zao vitu, yani wameweka matumaini ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mwingine alikuja, tumefukuzwa shuleni, akaambia usijali, wacha niende usiku kibaruani, kesho ukija nikiuza samaki wa kwanza takupatia hiyo pesa. Waliwacha matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na matumaini ya kwamba ile safari wanakwenda ya jioni kwenda kuvua watapata samaki wengi na kesho biashara itakuwa nzuri. Lakini walipoamka asubuhi hali haikwenda vizuri, hawakupata samaki, wakaamka wakiwa wachovu. Unajua, mtu aliye na matarajio wakati hajafanikiwa kwenye matarajio, udhaifu unakuwa mwingi kwenye mwili wake. Furaha ya uso haiko, furaha hajachangamka, kwa maana matumaini hamna. Hivyo ndio akina Petro walikuwa hawana matumaini, lakini jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema Yesu akaja akaanza kufundisha. Mstari wa kwanza.
Ikawa makutano walipomsonga,
Wakawa makutano, watu wakaja wengi, wanamsukuma, wanamsonga wasikie maneno ya Yesu.
wakilisikiliza neno la Mungu.
Wakilisikiza neno la Mungu.
Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamsonga wakilisikiliza neno. Nataka nikwambie, kile unasikiza sahihi, kuna kitu kinaingia ndani yako na maisha yako hayatabaki vile. Chochote unachopitia, ile kunakisikia ni kuongezewa, unaongezewa nguvu na mamlaka ya kutamka mambo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu ondoa kujidharau. Ambia mtu ondoa kujidharau leo. Ambia mtu wewe una mamlaka. Ambia mtu uko na mamlaka. Anza kuongea kama mtu aliye na mamlaka, maana umejaa neno. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, wakawa wanalisikiza neno, wanamsonga. Akaona vyombo viwili cha Petro, akamwambia Bwana, wacha niingie ndani ya chombo, hebu kisongeze kidogo na ufuoni. Watu wakae ufuoni, akae baharini. Akaweka madhabahu juu ya maji baharini, watu wamekaa ufuoni, wanamsikiza Yesu, wanalisikia neno la Bwana. Maandiko yanasema akawa akifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwisho alipomaliza akamwambia Simoni Petro, pengine aliwauliza samaki zi wapi? Wakasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchoka usiku kucha hatujapata, tunangojea tuje tujaribu tena leo jioni, ni kujaribu. Yesu akamwambia, ingieni, chukueni vyombo vyenu, nendeni kilindini pale mkatupe majarifa yenu, mtapata samaki. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, lakini kwa neno lako. Haleluya! Huo mstari ni mtamu sana. Ngapi hapo dada?
5.
Soma 5.
Simoni akajibu akamwambia,
Simioni akajibu akamwambia,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, mstari wa 3, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni Petro, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. 5.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, amini neno la Bwana. Chochote unakifanya kwa imani, fanya kwa jina la Yesu, fanya kwa neno la Bwana. Amini neno la Bwana, tamka.
Moja tu, sio lazima usome yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio vizuri wa kwamba ukiwa mtu msomaji wa Biblia, situation yote ikitokea unatafuta mstari unaolingana na kipindi unachopitia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta, lazima uijue Biblia. Inafika mahali unasema Mungu anawarehemu wale wanao urehemu maelfu maelfu, nami ni mmoja nahitaji rehema za Bwana. Sasa Bwana nipatie rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na unakwenda katika neno la Bwana na unaingia. Daudi akasema, Bwana Yesu asifiwe, neno lako ni taa ya miguu yangu, neno lako ni mwangaza, neno lako ni nuru, neno lako ni nguvu zangu. Haleluya! Daudi alijaa neno pale, si akili yao, maana ujuzi wao ulikuwa ni wa usiku, lakini mchana ni Bwana sasa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu yetu Jaduongi amesema hapa ya kwamba kwenda Kisumu ni usiku. Sasa hiyo ndio wacheo wanafanya kazi. Haleluya! Lakini kwa sababu uko na Bwana Yesu utaenda salama na utarudi salama, kwa maana Jehova yuko hai. Haleluya! Tunakwenda tunalindwa na nguvu ya Mungu. Maandiko yanasema nguvu ya Mungu ikae ndani yenu ndio inawalinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Mwadevu leo hayuko. Yeye ndio kusema anamkaga siku ngapi akienda kazini, anakutana na paka, anakutana na vyura, anakutana na mbwa na kila kitu na hisi. Haleluya! Bwana asifiwe. Ndivyo kweli. Ukianza kuangalia katika maisha yetu huwa tunalindwa na Mungu. Kuna mahali unapita unasema, mimi nimepita. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nimetoka Mombasa. Nilienda Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiwa pale Mombasa, nikaona gari moja, jamaa wale ukitokezea pale wale madama wanakufuata, kuja kuja pale kuna nafasi ya mbele, akaniweka pale kwa dereva. Mimi nikaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa gari ikawa imejaa, sasa imebaki kama watu wawili. Ndugu mmoja wa huko kwetu akaja. Akaniambia bwana, mimi sitakuacha bwana. Gari yangu, nikamwambia gari yangu ilikuwa ndio ile. Nikamwambia hapa hakuna mtu hata mmoja, mimi shuka hapa, gari imejaa. Bwana hapana, hapana bwana, bwana shuka bwana, bwana shuka. Sasa sijui ni kitu gani kiliniingia. Nikamtii nikashuka. Niliposhuka dada mwingine akaingia pale akaketi pale haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi tukangoja nikamwambia, lakini Bwana umeniweza. Sasa hii gari yako itajaa sana. Ananiambia tukipata watu tano sisi tunaanza kwenda. Nikamwambia haya. Tukakaa tukakaa. Ile gari yetu ikaondoka. Ile ambayo nilikuwa nimeingia ishajaa ikaondoka. Tukangoja nyuma. Nikamwambia ndio bwana, hata usijali tutaenda. Nitakupeleka mpaka nyumbani. Nikamwambia sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tulitoka Mombasa. Tukija tukifika hapa Coast High, siku hizi wanaita White House. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gari accident imepatikana na haijulikani accident hiyo ni ya nini. Maana hakuna gari lingine. Wanasema mara ni ndovu imegonga, mara si nini. Huyo dada amekufia hapo hapo. Alafu kuna jirani yangu tulikuwa tunakaa naye hapo. Hapo alikuwa anaitwa ndio Baba Msuka. Yeye ameumia goti, maana aliketi hapo next. Yule ndugu ananiambia, sasa unaona mambo ya Mungu bwana? Unaona? Bwana asifiwe. Sasa mambo mengine yaani ni akili Mungu vile anafanya mambo yake huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya mambo yake huwezi jua. Na kwamba nilikasirika huyu jamaa, gari yetu imejaa ibaki watu wawili na huyu, lakini huyu jamaa naye alikuwa na ushawishi mpaka akaning'oa pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ni Mungu anafanya. Kwa hivyo tunalindwa na Mungu kwa hatari mbalimbali. Yule dada watu maskini nilimwangalia vizuri, alikuwa dada mweupe, amepiga wigi yake nzuri, atoka Mombasa, amebeba mikate yake yaipelekea watu kule undani, alikufia pale. Alafu the conductor, sijui ule mlango ulipigwa, hii sehemu yote haiko.
Mwingine akasema, huyu pia yuadedi. Nikasikia mtu mmoja ananishika, akamwambia wacha kuongea hivyo, utamweka hofu zaidi. Hakuna kufa mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona yule mzee amekuwa na amezuia kifo. Akasema hakuna kufa mtu. Hakuna kufa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo kidogo unaona shida, mama yangu naona nakufa. Sasa unaita roho ya mauti. Sema mimi hapa hakuna kufa mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si nilikuwa nawaambiaga siku nyingine, kuna mtu tu alikuja akakufia kwa nyumba yetu, nikamwambia hakuna kufa mtu hapa. Na nikamtoa akaenda kwake, akaenda kufia kwake. Hapa hakuna kufa mtu hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ndio hiyo mpango ilikuwa juu ya Nelson, hakuna kufa mtu hapa. Maana shetani alikuwa ametega na wangeleta siasa nyingi sana ya kutuchafua hata Mungu wetu. Maana shetani mpango wake ni kutuchafua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu akamwaibisha. Haleluya. Na ndugu akakazana, ndugu, hiyo kazi yangu sipeane mtu. Haleluya. Sasa hapo uongozo na Roho jaza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Atakalo ulio ndugu nyama kilo 1 kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu amekutendea. Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Yaani tunapitishwaga mahali huwezi jinasua. Kila mtu kipia anakuambia hiyo story ni ngumu. Kila mtu sasa kama ni ngumu mimi nani ataniokoa? Lakini yuko mtetezi wetu. Yuko ambaye anatuokoa. Yuko ambaye anatuokoa. Leo anayekuokoa akakupiganie katika jina la Yesu. Haleluya. Siku zote Mungu atakutangulia. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Nataka kumalizia. Jifundishe kutamka maneno ya imani. Jifundishe kutamka maneno ya imani. Jifundishe kwenye kinywa chako. Usiwe mtu wa kukubaliana na hali haraka haraka. We tamka tu kama mjinga. We tamka tu. Tupanga tu maneno ya imani. Tuko pamoja? Jifundishe kutamka. Haleluya. Katika hali yoyote unayopitia, hali yoyote unapitia, we tamka tu maneno ya imani. Wakisema unakufa, waambie mimi hakuna kufa mtu hapa.
Amen.
Wakisema unaishi, waambie hakuna kuisha mtu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakisema una finish, hakuna kufinish mtu hapa.
Amen.
Hapa tunakwenda kwenda na kwenda. Haleluya. Jifundishe kutamka maneno ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno yataleta matokeo katika maisha yako. Yale matamko ya imani yataleta matokeo kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi dada yetu Mama Peresi aliposhinda kesi yake akaja akaniambia, nikamwambia sasa wewe jenga. Ananiambia sasa dadi, kuna kujenga, kuna mtoto kwenda shule. Kaambia huyo kwanza mwalimu mpeleke shule, yeye akishamaliza akiwa mwalimu ndo atajenga hiyo plot, alafu mambo itakuwa sawa. Tit for tat, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo kutakuwa. Na Bwana atafungua njia. Kaniuliza sasa hata sijui kunaendaje, nikamwambia hata hakuna vile kunaenda. Bwana atatengeneza njia. Kama mahali kama ni Mungu amefungua hiyo mlango, mlango yoyote Mungu akifungua haikosi upinzani, lakini katika upinzani pia Mungu anatengenezaga njia. Haleluya. Usiseme ati Mungu amefungua kuna upinzani. Nani alisema? Kwanza cha Mungu ndio kina upinzani. Tuko pamoja? Mtu asikwambia Mungu alifungua mbona hakukutetea? Hata wakati Danieli alikuwa anaomba, wangemwambia sasa huyu Mungu wako unayeomba mbona hajakutetea? Lakini Mungu wakati mwingine unaonekana unazama, ndio Mungu anatayarisha muujiza mkubwa zaidi.
Amen.
Nasema wakati unaonekana unazama, ndio Mungu anatayarisha muujiza mkubwa. Usiogope, usife moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza wakaongea wakakushusha moyo, lakini nimekwambia wacha kusikiza za watu, sikiza kile Mungu anakiongea. Amini neno la Bwana. Mtu mmoja aliponywa na Yesu, watu wakamuuliza, huyo aliyekuponya ni mwenye dhambi? Akasema kama ni mwenye dhambi sijui, kama alikuwa vipi sijui, kile ninajua nilikuwa kipofu na Naona hicho ndio ninajua. Kama hakuwa mtu wa Mungu sijui, kile ninajua alikuwa. Haleluya! Kuna kitu unajua, wacha watu wasichanganye imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali imani yako ichanganywe. Yule mtu wanaenda wanauliza wazazi wake. Wazazi wanamwambia huyu ana miaka 40, anaweza jisemea mwenyewe. Mbona mnatuuliza sisi? Maana Biblia inasema walitaka kuwashika wazazi wake kwa maneno. Wale wazazi wakakuwa na hekima. Wakasema huyu ni mtu mwenye miaka 40. Muulizeni, sisi tunajua ni mtoto wetu, tulimzaa akiwa kipofu, na vile amepata kuona sisi hatujui, hata sisi washangaa. Wakarudi kwake, Bwana, hebu tuambie tena. Akaona, mbona mnataka kusikia tena na tena? Mnataka kuwa wanafunzi wa huyo mtu? Bwana asifiwe. Wewe hizi habari za Yesu Bwana, lazima utataka kusikia tena. Akamwambia mimi kitu kimoja. Wakaambia lakini wewe mtu si mwenye dhambi. Kama ni mwenye dhambi mimi sijui. Kama ni mtakatifu mimi sijui. Kile najua ni kitu moja. Nilikuwa kipofu sasa nao. Basi. Wewe wacha watu wanashindana na imani yako. Waambie mimi sijui, bali tu mimi nilitamkiwa na mambo ilitendeka. Kama niko vipi mimi sitaki kujua. Kile najua ni kile Mungu amenitendea. Lazima uwe na ushuhuda kile Mungu amekutendea. Kuwa na ushuhuda kile Mungu amekutendea. Haleluya! Watu wataitokora imani yako, watu watakuinua, watakwambia mahali unaenda hakuna Mungu wa kweli. Ndio, hilo sijui, lakini kile najua ya kwamba Bwana amenitendea. Kuna kitu Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani, amini maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema jifundishe kutamka maneno ya imani katika hali yoyote unayopitia. Jifundishe kutamka maneno ya imani kwenye hali yoyote. Mimi sijui ni hali gani. Tuangalie hiki kitabu katika Marko mlango wa 11. 11. Haleluya. 12 mpaka 14, soma hapo.
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa.
Hata asubuhi alipotoka Bethania aliona njaa.
Njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Ndio.
Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Akajibu akauambia,
Wanafunzi wake wakasikia.
Tosha. Yesu akaenda kwa mti akauona, walikuwa wanapita na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu walikuwa wanapita na wanafunzi, wako kwenye ziara. Jamaa akasikia njaa akasema, hii mti pengine kuna matunda hapa nipate kula. Alipokwenda akakosa matunda, akaambia we mti, kwa sababu huna matunda, kuanzia leo nyauka, mtu asikule milele. Na akaondoka kaenda. Wanafunzi wakaangalia ni kama hakuna kitu kimetendeka. Kashinda huyu jamaa saa ingine huwa zinabarita ama vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie maneno ya imani, wakati unaongea vitu vya imani, watu wengi hawawezi wakakuelewa, lakini wachana na watu, wewe hisi kile kiko ndani yako. Haleluya. Kile kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. 20, somee
Na asubuhi walipokuwa wakipita,
20, tuko pamoja huko sote. Na asubuhi walipokuwa wakipita,
waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akaukumbuka habari yake,
Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini uliolaani umenyauka.
akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa kwake.
Amini nawaambia, Ndiyo. Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua ilikuwa ni jioni ambao wamekwenda wajioni, wanapita, wameshinda kwenye huduma, Akasema nataka matunda. Alipokosa akatamka maneno, na ni kama kuna kitu kilitokea. Wakaenda wakalala, asubuhi yake wakapita. Petro akamwona, ala, Bwana, ule mtini uliolaani. Yesu akawaambia, si tu kwa mtini, bali neno lolote lolote, hata ukiambia mlima ng'oka uende baharini, bora msiwe na shaka. Kile mnasema mnaamini ya kwamba mnaamini, basi ukiamini utayapokea, naye yatakuwa ni mambo yenu ambao mtayapokea. Lazima uwe na imani, kuongea mambo ya imani, ongea mambo ya imani, anza kutangaza, nabarikiwa kwa imani, napanuka kwa imani, nafanikiwa kwa imani. Haleluya! Mimi naamini hata ukitaka kujenga nyumba nzuri, usiangalie pesa na nini, anza kutamka, naona nyumba nzuri. Anza kutamka, naona kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya kwanza mimi nilikuwa najua, hata sijawahi kufikiria hata kuna siku nitaendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Na wala kuna watu at least akijua anaendesha gari anakimbia kwanza aende akasomee kuendesha gari. Anakuwa na lesson, driving lesson yake tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja tulitoka na mzee mmoja mkutano, halafu tulipotoka wachungaji wote wakaingia kwenye magari ti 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 wakaondoka. Sisi tukabaki na yule mzee. Tukaanza kujadili, akaniambia pastor, imefika hata wewe na gari. Njiani, na mimi nikamwambia hata hivyo ndivyo. Ilikuwa ni kama Saturday. Monday kuna taxi ilikuwa inatubeba pale town. Natuleta sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa taxi akanibeba. Mimi nikaa pale mbele na yeye. Akaniambia, Pastor, hii gari inakufaa. Hey? Kashindwa, nakumbuka yule mzee kweli aliniambia nastahili kuwa na gari Jumamosi. Na leo Jumatatu huyu naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaujua huna hata nauli. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwambia hili gari ni zuri. Ananiambia linauzwa tu 300,000 tu. Haraka haraka. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia okay. Haleluya. Kutoka hapo, yaani kumbe kile umesikia ukiamini kitatendeka. Jioni yake nikakutana na ndugu Macharia na Wesu, walikuwa wazee wa imani sana. Nikamwambia kuna mtu amenibeba na gari na ameniambia anauza gari. Hilo tutachukua. Twende tukalione. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda tukaliona. Wakasema hii gari hii pastor utachukua. Wakasema hebu tupatie kidogo tujaribu kuipeleka. Pastor ingia upeleke. Hapo mimi sijui kupeleka gari. Basi Wilson akakaa, tukaenda tukazunguka kidogo. Tukamwambia gari tutaichukua. Bwana Yesu asifiwe. Hey, yaani mambo hii ilienda haraka haraka. Fika Wednesday, gari tukaenda tukaichukua, tukaileta kwangu.